Vifuatavyo ndio vitu ambavyo vinasababisha sana tatizo la reflux acid. Tumesema reflux acid ni ile hali ya asidi kurudi kutoka kwenye tumbo kurudi kwenye koo. Lakini pia reflux acid ni ile kwamba mlango unakuwa wazi, kwa hiyo ile asidi inatoka tu bila tatizo lolote. Sasa basi, kuna vitu ambavyo vinasababisha hii asidi, huu mlango kuweza kuwa wazi. Vitu viko vingi, lakini nitakwambia vitu vichache ambavyo ni muhimu sana kuzingatia. Kitu cha kwanza, kuvimbirwa, yani kula kupita kiasi, yani umekula mlo mkubwa. Kwa hiyo kitendo cha tumbo kuwa limevimbiwa inapelekea ule mlango kuweza kuanza kulegea, kufunguka, kuwa wazi. Lakini kitu cha pili ni ile tabia ya kula chakula kikubwa usiku alafu unalala hapo hapo, yaani kwamba unakula na kulala. Kwa hiyo ina maana unapokuwa umekula tumbo limejaa, umekunywa na mimaji yako, tumbo limejaa mpaka unaemea juu juu, sawa? Hii sasa unapokuwa umelala, ukilala, ina maana uzito mkubwa wote unaupeleka ile sehemu ya nini? Sehemu ya mlango. Kwa ule mlango unaanza kushindwa kwa sababu chakula na maji uliokunywa ni mengi sana. Kwa hiyo yanapelekea ule mlango kulegea kwa sababu uzito ulioko wa chakula ulichokula ni mkubwa sana, ule msukumo wa kusukuma ule mlango. Kwa hiyo matokeo yake ule mlango unalegea na kuachia. Lakini kitu cha tatu ni stress, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaathiri sana ile misuli ya ule mlango na mlango kufanyaje kujikuta kwamba unalegea na kuwa wazi. Lakini kitu kingine, unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara. Pia hivi ni vitu ambavyo vinasababisha sana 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 ule mlango kuwa wazi. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo ukizitumia sana kama vile dawa za pressure, hivyo vingi huwa vinakuwepo na kemikali ambayo inakuwa inalegeza ule mlango na mlango kuwa wazi. So kama wewe ni mmoja wa watu ambao tayari wana tatizo la acid, unaweza ukachukua namba yangu bio ukanipigia niweze kukusaidia, kwa sababu nimekuwa nawasaidia watu ambao wana tatizo la reflux acid kwa muda mrefu sana. Kumbuka, usikae na tatizo la reflux acid kwa muda mrefu, kwa sababu lina uwezo wa kuja kukusababishia wewe kupata saratani ya utumbo mpana. Kwa hiyo usikae na hili tatizo, kwa sababu sio la kujichekea wala sio la kuliangalia tu hivi hivi. Chukua hatua ili uweze kupona kabisa.